Tukaona sio vibaya tuzungumze na watu ambao wakati inanyesha walikuwa wakishuhudia. Lakini kingine cha tofauti kabisa, baada ya hiyo mvua kunyesha kwa takriban zaidi ya saa moja hivi, baadaye jua liliendelea kuwaka kama kawaida. Kama unavyoona sasa hivi jua linazidi kuendelea kuwaka na ni kali baada ya hiyo mvua kunyesha na kuambatana na barafu pamoja na maji. Tukaona sio vibaya tupige story na baadhi ya watu ambao walikuwa hapa, lakini pia mamlaka ya hali ya hewa tumezungumza nao ambao wana majibu kuhusiana na swala zima ambalo limetokea leo, ikiwemo mvua ambayo imenyesha. Je, ina madhara? Je, wale watu ambao wanakula zile barafu baada ya mvua kunyesha, je, kuna madhara yoyote? Tupige story kwanza na huyu, alafu baadaye tutawasikiliza pia mamlaka ya hali ya hewa wakizungumzia swala hilo. Mambo vipi?
Mambo poa kaka.
Kwema mzee.
Fresh kabisa. Naitwa Ando.
Ando.
Kitu cha kwanza nilichokiona kwenye hii ni siku ambayo sijawahi kuiona kabisa. Mvua imenyesha, barafu zikawa kubwa, mawe yakawa yanadondoka kabisa kutoka juu ya bati. Mengi kabisa. Kama utani vile yani. Watu wanashangaa, kila mtu anachukua, watu wanaanza kula. Kitu cha ajabu sijawahi kukiona. Nimeshangaa watu wamechukua ile wakaanza kuyala, mawe wanayaokota mpaka chini wanayala kabisa. Mimi nikachukua moja, mimi nikajaribu kulila. Nikashangaa kama yaani kuna kitu fulani kama ni cha baridi afu yaani kama tuseme kimeganda kwenye barafu afu yaani ile kama mvua tu ya mawe vile wanaposema mvua ya mawe imenyesha kweli imenyesha.
Ulivyoona umesikiaje pia?
Yaani imedondoka chini kabisa, imesambaa chini mpaka nilikuwa nimechukua clip pale nikachukua nani kidogo fulani nikayakuta yale mawe nini. Ah, baba hatari. Sasa hivi yaani ni mvua ambayo mimi nimeshashangaa, sijawahi kuiona kabisa. Mimi nimeshangaa kwa kweli yani. Kwa mtazamo wangu mimi nimeona kwa haraka haraka nikaona yaani nimeshangaa mvua kwa leo hii. Hii ya leo nimeshangaa. Imenyesha mvua kweli lakini ya mawe. Ni tofauti na siku zote mvua inaponyesha. Hii ya leo imedondoka chini kabisa, imezagaa mawe chini kabisa. Watu mpaka wanaokota chini. Achana kwenye sakafu, hata chini ardhini kabisa kama hapa hivi ardhi ya kawaida.
Naitwa Diu Kimwasi Mwiko. Mvua ilianza kama mvua ya kawaida, ilianza mvua ya kawaida, ilianza manyunyu kwanza, lakini yale manyunyu yalikuwa ni ya kitofauti kidogo. Unajua kuna yale manyunyu makubwa. Kuna manyunyu kwa makubwa, yani linapiga hapa, linapiga hapa, linapiga hapa, linapiga hapa. Kwa hiyo hiyo mvua imenikuta maeneo ya mnara Mwenge pale. Baada ya kuona vile nikawa nimekimbilia pale maeneo ya CCM mkoa, jengo la CCM mkoa. Baada ya kufika pale ndani ya dakika kama 5 hivi ndio ikaanza kushuka mvua ya mawe. Yaani ni mvua ya mawe, yaani sio ile mvua ya mawe limepiga jiwe moja limepiga, ni mvua ya mawe, yaani kwamba lile nyunyu moja ndio jiwe. Kwa hiyo ilianza kudondoka mawe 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 mawe.
Makubwa kabisa.
Mawe makubwa. Kwa hiyo ni magari ambayo walibahatika hiyo mvua kwa kuta akiwa ndani walikuwa wanapiga ile wiper ile kuzuia kwa ajili ya vioo isiweze kupasua vioo. Kwa hiyo ni mvua ambayo ilichukua takribani kama nusu saa hivi, bila kukosa, kama sijakosea nusu saa. Ni mvua ambayo ilifanya watu paka baadhi ya watu walitaharuki, waliamaki, lakini haikuchukua muda ikawa imekata. Kuchukua yale zile barafu na kuanza kula, wengine wakiamini, kila mtu akawa na imani yake, wengine wanasema kwamba inapunguza maradhi mwilini, wengine wanakula tu sababu ni ya baridi, wengine wanasema bana hiki ni kitu oji kimetoka mbinguni, kwa hiyo hakina madhara yoyote, kwa hiyo ni barafu original. Kwa hiyo kitu kama hicho ambacho nimeweza kukishuhudia pia.
Mara nyingi kama nilivyoeleza kwamba ni sehemu ambayo mawingu, unyevunyevu ambao umeenda angani umesababisha kuwa na mabonge makubwa ya barafu kule angani. Lakini wakati barafu hizi zinashuka sasa kurudi ardhini ili tupate mvua, zinakuwa hakuna joto la kutosha kuweza kuziyeyusha. Ile spidi yake ya kushuka inakuwa ni kubwa, kwa hiyo zinafika ardhini zikiwa bado katika hali ya barafu. Hali kama hii inaweza kujitokeza katika maeneo mbalimbali ambayo unakuta kwamba ni maeneo yenye baridi, hayana joto kubwa sana kula zile barafu. Lakini zile barafu zinapoganda kule angani, endapo zitashuka zikiwa katika hali ile ile zilivyokuwa angani zimeganda pasipokuwa na, zinakuwa hazina athari. Lakini si vizuri kwa sababu zimeshadondoka, zimefika ardhini, huwezi kujua kwamba zimekutana na uchafu gani ambao unaweza kusababisha zikaweza kuleta athari. Alafu pia kama nilivyosema kwamba kuna mabadiliko haya ya hali ya hewa ambayo unakuta kwamba hali ya anga sehemu zingine inakuwa imechafuka kwa ajili ya pollution, inakuwa sio vizuri zaidi. Agnes Kijazi, mkurugenzi mkuu TMA.